Ni kwamba siku ya tarehe 16 mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 ilikuwa ni majira ya saa 9 za alasiri katika eneo saa 9 za usiku huko katika eneo la Mwananchi, kata ya Mahina, wilaya ya Ilemela, ambapo lilipotiwa tukio la mauaji na mtu aliyeuawa anaitwa Yumen Elias, umri wake miaka 54. Yeye ni mlinzi na mkazi wa Nyashishi. Mlinzi huyu aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani, na baada ya tukio hilo alivuja damu nyingi na hadi anakuja kupatikana na taarifa kutolewa kwa jeshi la polisi, waliweza kumchukua, lakini ikawa bahati mbaya mlinzi huyu aliweza kupoteza maisha. Baada ya tukio hilo kuripotiwa kwa jeshi la polisi, uchunguzi wa haraka ulianza kufanyika kwa kufanya misako mbalimbali katika maeneo na kwa kukusanya taarifa mbalimbali kutoka kwa watu ambao walikuwa na taarifa zinazohusiana na tukio hilo la kikatili na la kusikitisha. Ni kwamba ilipofika tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2024 waliweza kukamatwa watuhumiwa mbalimbali ambao idadi yao ni 10. Watuhumiwa hao walikamatwa na baada ya uchunguzi kufanyika imeonekana kwamba wao ndio waliohusika na mauaji hayo ya huyo mlinzi. Watuhumiwa waliokamatwa ni Julius Joseph, jina maarufu anaitwa Bwashe, ni mkazi wa Igoma. Mwingine ni Paul John, jina maarufu Doi, miaka 23, mkazi wa eneo la Mwananchi. Watatu ni Leonidas Juma Bukwimba, jina maarufu wanamuita da, yani Dar es Salaam. Ana umri wa miaka 19, yeye ni mkazi wa Buhongwa. Wanne ni Abdalla Hassan, jina maarufu Dula, yeye ana umri wa miaka 31, mkazi wa Nundu. Watano ni Edward Boniface, miaka 19, mkazi wa Mahina. Mwingine ni Musa Robert, miaka 22, fundi magari, mkazi wa Ilemela Kanisani. Mwingine ni Steven Emmanuel, miaka 19, mkazi wa Nyakato Sokoni. Wanane ni George Mangera Koroso, miaka 50, mfanyabiashara na mkazi wa Nyegezi. Wa tisa ni Hamis Omari, jina maarufu Mlangwa, mfanyabiashara na mkazi wa Mabatini. Mwingine ni Charles Chacha Rioba, miaka 27, mkazi wa Mahina Kati. Watu hao ambao walihusika katika hilo tukio la mauaji ya huyo mlinzi kama ambavyo nimewataja, wamekamatwa, wamehojiwa na uchunguzi unaendelea kukusanywa kwa kuwapata mashahidi mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha taratibu ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuwafikisha mahakamani. Katika tukio hilo watu hao pia baada ya kufanya tukio hilo pia waliweza kuiba vitu ndani kwenye hilo duka alilokuwa akilinda huyo mlinzi. Na kwenye uchunguzi ambao umefanywa na jeshi la polisi tumeweza kupata baadhi ya vifaa walivyotumia kwa ajili ya kutendea uhalifu huo ambavyo nitakwenda kuvionyesha. Vifaa hivyo ambavyo tumeweza kuvikamata ni pamoja na nyundo waliotumia kuvunjia kwenye ile duka, lakini achilia mbali nyundo, tumeweza kupata panga pamoja na jambia ambalo ndio alitumia kumshambulia marehemu. Kama ambavyo nimesema, mwili wa hao watuhumiwa watafikishwa mahakamani uchunguzi ukikamilika, lakini pia mwili wa yule mlinzi ulishafanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na ulishachukuliwa na ndugu zake kwa ajili ya taratibu za mazishi.